Inue kiasi.
Asante Baba kwa uwepo wako, asante kwa uwezo wako uliokuwa jana. Asante kwa kushika kulipa jana mchana wa leo Baba. Asante kwa umezidi kutuinua, umezidi kuibariki, umezidi Baba kutukumbuka wewe
Hakuna yule atakushindia
Nasema Baba ni asante Baba, maana wewe
Ndio maana leo tunainua sauti tukisema Baba unastahili. Tunainua mikono tukisema wewe unaweza. Tunainua mikono tukisema wewe tunakufahamu.
Kila wakati
Vizazi vyote vyakufahamu, maana wewe ni Mungu
Napoliita jina lako jina lako
Wewe ni Mungu uliyetamalaki. Wewe ni Mungu wa miungu. Pokea tu sifa zetu Pokea maabudu yetu
Wacha uhimidiwe, upewe sifa, uabudiwe maana wewe ni Bwana.
Sifa zetu
Wacha sifa zote zikurudishie Jehova, maana unastahili Baba sifa kushukuru jina lako. Utukuke Baba na uhimidiwe, sababu wewe ni Mungu Baba
Tunakufahamu
sifa na utukufu Baba
Tumelisoma neno lako.
zote eneza Baba, Baba tupata katika jina lako.
Tunasogea Tusihangaishwe na
Wewe Baba tupata katika jina lako.
That we
Wacha Baba wewe,
Yesu wetu wa nguvu.
Tukuza jina lako
Because he is good. Mungu mwema,
Sijaona kama wewe
Mungu mwema kila saa. Mungu mwema wakati wote. Hakuna kufananishwa na Mungu. Hakuna kulinganishwa na
Wacha Baba uzidi
Tunakufahamu wewe ni Mungu.
Uhimidiwe Baba, upewe sifa. Utukuzwe Baba, uabudiwe. Uinuliwe Jehova Baba.
Tunakufahamu wewe ni Mungu.
Uinuliwe Jehova.
Tunakufahamu. Tunakufahamu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakufahamu wewe ni Mungu unayetamalaki. Yes, Lord, we give you glory. We give you praise. We give you all the praise.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Wa milele. Ni wewe. Tunakuimbia Mungu Baba. Tunakuimbia Mungu Baba. Wa milele.
Bwana, unajua kila kitu kuhusu maisha yetu. Lolote ambalo tunalopitia Bwana unalijua. Tunakualika katika jengo hili, zungumza na kila mmoja wetu, tupe mwelekeo, tupe Bwana upenyo wa kipekee. Tunajua Bwana, ulimwengu umejawa na mambo mengi, mengine ni ya kukatisha tamaa, mengine ni ya kuvunja moyo, lakini Mungu wewe ni mwaminifu kila siku. Kwa hivyo tunakualika katika jengo hili, chukua usukani Bwana, hudumia roho zetu, kutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri wako. Tunakataa kila jambo la shetani, tunakataa kila uongo na kila mbinu zake za kutugandamiza, tunazipiga katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu achukua usukani, inua wanyonge, kutana na mahitaji yao, wanaoomba jambo lolote Bwana, wafungulie milango, onekana ukiwa Mungu na jina lako libarikiwe. Tunajua Bwana unatuhudumia kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen, amen. Bwana asifiwe. Tuna furaha nyingi sana wapendwa, kuwakaribisha katika ibada yetu siku ya leo. Ninajua ya kwamba kuna mengi ambayo umekutana nayo, yale unakumbana nayo, yale ambayo unaendelea kukutana nayo kama mwanadamu, lakini kitu tunajua ni kwamba Mungu ni mwema na kila siku anatuwazia yaliyo mazuri. Tuna imani ya kwamba Bwana amekulinda. Kama ni ukweli, nyosha mkono wako juu. Amina. Mungu ni mwema. Kuna mambo mengi yametendeka katika ulimwengu huu, lakini hadi hapo tulipofika Mungu amekuwa mwema, na tuna shukrani nyingi sana kwake, tuna furaha nyingi sana kwake, tuna matumaini makubwa kwa mambo mengi ambayo tunatazamia atufanyie. Baada ya kuisikiza ibada hiyo, baada ya kuweza kushiriki katika ibada hiyo, nina imani ya kwamba uko tayari sasa tuendelee na shughuli zetu za mchana wa leo, na ninaamini ya kwamba Mungu ako tayari kututenda mema, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwake. Bila kupoteza wakati mwingine, ningetaka tuangalie neno la Mungu, na nataka tuangalie kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, barua ya Wakorintho ama barua kwa kanisa la Wakorintho ya pili, mstari sura ya 3 mstari wa 18. Tunasoma maneno haya, mstari wa 18, maandiko yanasema, lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. So maandiko haya ninaamini ya kwamba umewahi kuyasoma, na ni Paulo anafundisha kanisa, na tunashukuru Mungu kwa sababu Paulo alitumiwa na Mungu kuweza kufunua yale ambayo sisi kama wanadamu hatungeliyajua kama Mungu hangeyafunua kwetu. Na hawa watumishi wa Mungu walitumia neno la Mungu na kutoa mifano ambayo ilikuwa ni inaeleweka nyakati zile na hata wakati kama huu. Paulo anafungua kinywa chake na kuzungumza na kanisa akiwaambia haya: Mkristo ni mtu ambaye anaishi maisha ambayo si maisha yake, lakini anaishi maisha ambayo ni maisha ya yule ambaye amemnunua au yule ambaye amemuokoa.
Mkristo ni kuishi akimtukuza Kristo. Maisha ya Mkristo ni Yesu. Na ndio Paulo mwenyewe anaambia wapendwa katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba mimi kuishi si kwa sababu yangu, lakini naishi kwa sababu ya Kristo. Tuna wakati ambapo mimi na wewe kama wanadamu wa kawaida tuliishi maisha yetu. Kuishi maisha yetu ni kuishi vile tunavyopenda na vile tunavyotaka. Tunaishi kwa kufuata hisia zetu, tunaishi kwa kufuata upendo wetu. Lakini kuna siku ambapo ulibeba mikono yako juu, hata kama hukubeba mikono, lakini kwa roho. Unajua kusarenda si kubeba tu mikono, lakini rohoni mwako ulikata kauli ukasema, mimi sitaki kuishi maisha yangu, lakini ningetaka kuishi maisha ya Yesu. Na ukapeana maisha yako kwa Yesu. Ndio sababu huwa tunasema mtu amepeana maisha yake kwa Yesu. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba huyu mtu ameacha kuishi kwa kufuata hisia zake na kufuata moyo wake, lakini ameanza kuishi kwa sababu vile Kristo anavyotaka aishi. Anaishi kwa vile ambavyo Kristo anamwamrisha. Paulo analinganisha maisha ya Mkristo na kioo. Wale akina mama wote najua wako na kioo, na wanaume pia siku hizi tumejikasa kabisa vioo. Kwa sababu unataka kuonekana ni nadhifu, unataka kuonekana uko sawa. Kwa hivyo kioo ambacho uko nacho kwenye nyumba yako, kioo kiko hapo si kwa faida yake mwenyewe, lakini kioo kiko hapo kwa sababu ya wewe mwenye nyumba, wewe uliyekinunua. Kioo ambacho hakionyeshi vile ambavyo ulitaka, utakuwa nacho kwa nyumba, kitafanya kazi gani? Kioo lazima kifanye ile kazi ambayo wewe mwenyewe ulitaka. Hata mnajua kuna vioo vingine vinapasuka, ukiangalia hivyo unajiona huko mara mbili. Wewe utakaa na kioo ya aina hiyo. Kioo kingine ni vile vioo ambavyo ukijiangalia unajiona kichwa kimekuwa kirefu hivi, unasema hapana, mimi huwa sifanani hivyo. Kwa hivyo hii kioo cha aina hii mimi siwezi kuwa nacho. Paulo anapolinganisha Mkristo na kioo, anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba Mkristo anahitaji kuwa kama vile yule ambaye amemnunua. Tunaambiwa tulinunuliwa kwa damu ya Yesu. Yesu akalipa deni letu pale msalabani. Sasa sisi hatuishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yetu. Kwa hivyo maisha yangu yanapaswa kuwa maisha ambayo yanamdhihirisha Kristo, yana reflect Christ. Ndio Yesu alizungumza kwa wanafunzi wake mara nyingi akiwaambia kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 anasema ninyi ni nuru ya dunia. Yesu akalinganisha wanafunzi wake na taa. Taa inapotoa mwangaza, inatoa mwangaza kwa ajili ya faida ya wale waliomo kwenye nyumba au kwenye mji. Taa huwaangazia waliopo karibu, huwafaidi walioko karibu. So Yesu akasema kila mtu ambaye anayemwamini yeye anaacha kuishi maisha yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, maisha yake ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya katika nani? Kristo Yesu. So unaishi kwa sababu ya Kristo. Unaishi kwa sababu Kristo angetaka Ishi hivyo. Paulo akahimiza Wakristo nini? Aliwahimiza Wakristo wawe wanamtazama Kristo, wawe wana focus on Christ. Kama vile kioo kinaweza kuleta sura yako na sura yangu, hivyo ndivyo sisi tunahitaji kuishi hapa duniani, tukileta sura ya Yesu, tukileta picha ya Yesu, tukileta mtazamo wa mbinguni hapa duniani. Ili kioo kitoe sura yako, lazima kinawekwa mahali, ndio? Lazima kiwe mbele yako. Ili kioo kitoe picha yako, lazima kiwe kimewekwa mahali ambapo ni panafaa, mahali ambapo wewe unaweza kusimama mbele ya kioo hicho ili kwamba picha yako itokee. Kwa hivyo kila Mkristo lazima ajiweke katika mahali ambapo anaweza kuchukua sura ya Yesu na kuionyesha katika dunia. Lakini wapendwa, hata wamama mlioko hapo, ukiwa na kioo chako ndani ya kibeti saa hii kuna wamama wako na vioo kwa vibeti hapa saa hii. Mzee ndio mimi najua ameacha nyumbani, lakini wamama wengi wanatembea nayo. Ukiwa na kibeti chako na uweke kioo chako ndani, kioo kinaweza kutoa sura yako kwa sababu kiko kwa kibeti chako. Kioo kinaweza kukuonyesha kwa sababu umekiweka ndani ya pochi yako? La. Kioo kinaonyesha wewe wakati ambapo umekiweka mbele zako, umekiweka mahali ambapo panafaa kukutoa wewe au kutoa picha yako. Wakristo wengi wapendwa, huwa tunaamini kwamba kwa sababu tumeokoka na kwa sababu tunampenda Yesu, maisha yetu yatafanana na Yesu na sura ya Yesu itaonekana kwa sababu tumeokoka. Ni zaidi ya kuokoka wapendwa, ambayo na masuala ambayo yanalingana na Kristo. Mkristo ni lazima awe ameweza kuwa vile ambavyo neno la Mungu linapaswa linashauri tuwe, ili tuweze kuwa katika kiwango cha kufanana na Yesu. Ni mambo gani ambayo Mkristo anapaswa kuyafanya? Katika kitabu cha Wafilipi 1 mstari ule wa 21, Paulo anataja maneno haya, anataja neno hili Wafilipi 1 mstari wa 21. Paulo anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Paulo anasema ya kwamba yeye kama mtu kuishi kwake ni kwa ajili ya Kristo, na kama ataishi, ataishi ili kuzaa matunda, na kile anachochagua kufanya si yeye anachagua, lakini ni Kristo aliye ndani mwake anachagua afanye. Hii ndio sababu kila Mkristo wapendwa, kabla uamue kufanya mambo, ni vizuri kuwa unauliza ushauri kutoka kwa Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema tuombe bila kukoma. Maana yake ni kwamba tuwasiliane na Mungu bila kukoma, ili unapoamua jambo iwe unaamua kwa sababu Mungu amesema. Ikiwa utasema jambo, uwe unasema kwa sababu Mungu ametaka useme. Ndio Paulo akawahimiza watu ya kwamba ukiwa umeokoka si wewe unaishi. Wakati mwingine utataka mambo yako uyafanye mambo yako, lakini kabla hujafanya uamuzi ni vizuri kushauriana na Atasikia kwamba amesikia neno la Mkristo ambaye anamwakilisha Yesu, ama atasikia neno la mtu ambaye hana Yesu? Kabla hujatenda jambo, ni vizuri kujiuliza, jambo hili ninalotenda, watu watakapoliona watamuona Yesu au wataona mimi? Wataona mwanadamu? Kabla hujajihusisha na jambo lolote, ni vizuri kujiuliza, Yesu yuko wapi katika jambo hili? Kwa sababu mimi kazi yangu ni kioo. Mimi ni kioo. Mimi ni wa kumdhihirisha Yesu. Maandiko yakasema Mkristo hapaswi kusema maneno mengi, unatakana kusema machache ambayo umeruhusiwa na Kristo kuyasema. Mkristo hauruhusiwi kujihusisha katika mambo yote, hata biashara zingine Wakristo huruhusiwi kujihusisha, kwa sababu lazima hata kama ni biashara iwe inamdhihirisha Kristo. Haleluya! Unajua biashara ni kutengeneza pesa, si ndio? Lakini unajua unaweza kutengeneza pesa na watu wakiona ukitengeneza pesa hawaoni Kristo, wanaona tu mtu mwingine ambaye anatengeneza pesa. Hawaoni uungu katika kile ambacho unafanya. Kuna biashara nyingine hata inaleta pesa nyingi sana, lakini ni biashara ambayo mtu akikutazama haoni uungu wowote, anaona ubinafsi, anaona ubinadamu na haoni mahali popote ambapo uungu unaonekana. Biashara ya aina hiyo, wapendwa wa Kristo, lazima tujiepushe nayo, hata kama inaunda pesa. Madawa ya kulevya, unajua ndio yanatengeneza pesa sana hapa, inaunda pesa, na hata watu hawapingangi bei, ni kununua tu wananunua, na huwezi kutafuta soko, wenyewe ndio wanakutafutaka. Hata wale wanauza bangi hapa town hawatafutangi wateja, wateja ndio wanawatafutaka, na pesa zinakuja. Lakini je, mtu akikuona unaunda hizo pesa, ni nani unamwakilisha? Ni nani anaonekana ndani yako? Mazungumzo ambayo unazungumza wewe, ni nani ambaye anaonekana ndani mwako? Yesu akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 16, akasema, nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze nani? Mungu. Kwa sababu kila Mkristo ni kioo kinachomuonyesha Kristo kwa wanadamu. Watu hawataona Mungu kama si wewe ama si kupitia wewe. Watu hawatajua Mungu kama si kusikia kutoka kwako. Watu hawataona wema wa Mungu kama si kupitia matendo yako. Mtu mmoja akasema ya kwamba Wakristo ni kama mwezi. Sisi si jua, lakini sisi ni mwezi. Kawaida mnajua ya kwamba mwezi huwa unatoa nuru, lakini mwezi hauna nuru. Nuru hutoka kwa jua. Ukiona mwezi umewaka, wataalamu wanasema ukiona mwezi unatoa nuru, huwa mwezi huo umejilinganisha na jua, na jua limegonga huo mwezi, na ndio sasa nuru inatoka kwa jua kupitia mwezi. Ukiona taa hii hapa, hii taa haina nuru, lakini hii taa huwa inaunganishwa na umeme kutoka mahali. Wakati inapowaka, inawaka kwa sababu imeunganishwa na umeme. Hii taa si umeme, lakini umeme hupitia kwenye taa. Sisi Wakristo wapendwa, sisi sio Mungu, lakini tunamdhihirisha Mungu katika dunia. Tunagusa watu na matendo yetu. Watu wanamuona Mungu kwa tabia zetu. Watu wanamuona Mungu kwa vile tunavyotii neno la Mungu. Tunamdhihirisha Kristo.
Haleluya. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana anazungumzia kuhusu upendo. Na anasema wapendwa, upendo hautaweza kuonekana. Upendo wa Mungu hautaonekana kwa watu isipokuwa utolewe na watu kwa watu wengine. Hakuna vile watu wataona upendo wa Mungu kama si kupitia kwangu na kama si kupitia kwako. Kwamba mimi kama Mkristo nahitaji kujilinganisha na Mungu, kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, ili kwamba Kristo aliye ndani mwangu aweze kunitumia mimi kama chombo kuweza kufikia ulimwengu. Chombo ambacho tumepewa mfano mzuri ni kioo. Unaweza kujiangalia kwa kioo uone vile ambavyo siku hizi Mungu amekubariki, uso si mbaya na mwili wako si mbaya, unaweza kukomenti na ukasema kweli Mungu amefanya nini? Amenibariki. Lakini ni nini kimekuonyesha? Kioo. Tunaweza ona Mungu na wema wake Mungu na hata tushukuru Mungu kwa sababu ya vile tumemuona ndani ya maisha yetu sisi wa Kristo. Uwepo wa Mungu unadhihirishwa kupitia waumini ambao wanampenda Bwana. Upendo wa Mungu huonekana kupitia kwa watu ambao wanampenda Bwana. Furaha ya Mungu huonekana kupitia kwa watu ambao wanampenda Bwana. Matumaini hujengwa ndani ya mioyo ya Wakristo wengi kwa sababu ya kuona kile ambacho Mungu amefanya kupitia ndani ya watu. Kwa hivyo ni maombi yetu kama Wakristo, Mungu atusaidie tuwe mahali ambapo uwepo wa Bwana unaweza kuonekana kupitia sisi. Tunaweza kuwaguza watu na upendo wa Bwana. Tunaweza kuwaguza watu na furaha ya Bwana. Tunaweza kuwaguza watu na matumaini ya Bwana na imani katika Bwana. Swali langu ni kwamba mimi kama Mkristo nimejiweka wapi? Ama wewe kama Mkristo umejiweka wapi? Je, maisha yako yanamletea Bwana utukufu au yanamwaibisha? Mtu mmoja akasema ya kwamba katika Kiingereza akasema, our faith is not the power but the instrument by which we can use the power of God. Imani katika Bwana si nguvu ama si uwezo maalum, lakini imani yetu ni kifaa ambacho kinavuta nguvu za Mungu kwa wanadamu. Kwa hivyo mimi vile nimemwamini Mungu na nimejikabidhi kwa Mungu, Mungu hutumia mimi kuwafikia wanadamu. Imani yangu iliyojikabidhi kwa Mungu huvuta uwepo wa Mungu wa kugusa maisha ya binadamu. Mimi ni kifaa ambacho Bwana anatumia. Sisi tunatakana tuwe vyombo ambavyo Bwana atatumia, na ndio sababu baadhi yetu tumepewa gharama mbalimbali, uwezo mbalimbali. Mimi si wewe na wewe si mimi. Kuna yale unaweza na yale mimi siwezi. Kweli ama ni urongo? Sisi tuko tofauti kabisa. Kwa nini wewe uko tofauti kuliko mimi? Kwa nini yule mwingine awe tofauti kuliko wewe? Ni kwa sababu Mungu anataka kumtumia huyo mpendwa akufae wewe katika maisha haya. Kwa nini tumeokoka? Tumeokoka ili tulete faida kwa mwili wa Yesu. Na Yesu akafundisha, angalia maisha yako kama mtu binafsi. Angalia yale ambayo unajihusisha ndani kama mtu binafsi. Je, Mungu yuko wapi? Je, Mungu akikutazama anasema nini kuhusu wewe? Anasema nini kuhusu wewe? Je, Mungu anafurahia kile Wewe umesimama kwacho, hali yako ambayo wewe umesimamia. Nakumbuka Mungu anazungumza maneno ya ajabu katika kitabu cha Ayubu. Mungu anasema ya kwamba mtu wangu Ayubu, maisha yake yameonekana. Na hata hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu, Mungu anamuuliza Shetani, je, Shetani, katika kupita pita kwako na kutembea kwako umemuona mtu wangu? Umeona mwakilishi wangu? Kama umemuona Ayubu umeniona. Haleluya. Yes, Mungu alikuwa anasema hivyo. Kama umemuona Ayubu umeniona. Kuna wafanyikazi katika kampuni au mahali popote ambao wameweza kudhibitisha ya kwamba wanaaminika na wanaweza kutegemewa. Hata mwenye kazi hiyo au mkuu wa hiyo kazi anapozungumza anasema, ukikutana na nani utakuwa ni kama umekutana na mimi. Wangapi huwa tumefika mahali hapo? Wazee katika boma, unaweza fika hapo useme ya kwamba ukikutana na mke wangu ni kama umekutana na mimi. Na wewe mama, unaweza fika mahali useme ya kwamba ukikutana na mzee wangu umekutana na mimi. Sisi tumeokoka. Inatakana wapendwa, tuwe tumefika kiwango hicho ya kwamba sisi tumeshikamana kiwango ya kwamba hata katika ndoa zetu, katika jamii zetu, ama wewe ni mtoto wa boma, ukienda mahali na mtu alipe deni langu ampe mtoto wangu, niwe naweza kusema ukimpa yeye ni kama umenipa. Lakini hivyo ndivyo inafanyikana, hivyo ndivyo inafanyikana. Mzee, usikie mtu amepea mke wako pesa zile ambazo ulikuwa umemkopesha. Reaction yako inakuwaje? Unasema it's okay, it's okay. Na kama umempa sasa zimefika. Kuna wazee wengine ukisema ati ulimpa mama sasa hujanipa, hujanipa, hujanipa wapendwa, kwa sababu hizo zimeenda na maji, hizo zimeenda na maji, hujanilipa. Hakuna mahali tumesikizana na wewe ulipe mtu mwingine, ilikuwa ni mimi. Kwa hivyo kama umelipa huyo ni baraka umempa, lakini nipe zangu. Hayo yanakuonyesha nini? Yanakuonyesha hii mshikamano hii kuna kasoro kubwa. Na watoto je, ati umeenda mahali umefanya kazi, alafu mtu amekwambia kijana yako alikuja hapa ama msichana wako alikuja hapa na nimempa. Ai, wewe ulimpa huyo, basi zangu lipo, kwa sababu hizo zimefanya nini? Zimeenda. Na wengine hata ni wazazi. Mtoto amefanya shughuli mahali, alafu sasa mtu amesema si baba yake amepita hapa ama mama yake amepita hapa, acha nimpe ile kitu. Mtoto akisikia ati ni baba alichukua au mama alichukua, oh, anaanza kulia hapo kwa hapo, kwa sababu anajua hiyo haiwezi patikana. Ninakupa hii mifano kukuonyesha ushirika wetu na Mungu vile ambavyo unatakana kuwa. Ushirika wetu na Mungu, wapendwa, mimi na wewe. Yesu akasema katika Yohana 15 kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ukikaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, yale yanakutoka yanakuwa ni matunda ya kiungu, matunda yanayomtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Ningeomba ya kwamba maisha yetu kama Wakristo tuwe kama kioo, kioo ambacho kimelinganishwa na Yesu, kiwango ya kwamba mtu akikuona anaona Yesu, akisikia umesema anajua haya uliyoyasema ni sawa, kwa sababu wewe na Yesu mumeshikamana. Unamheshimu Yesu, Na wewe unamwakilisha Yesu na hautaki kumwaibisha Yesu. Lakini imesikitisha, Wakristo wetu wengi tunaishi maisha yetu badala ya maisha ya Yesu. Tumefanya mkataba na Yesu lakini bado tunajiishia. Nimewapa mfano wa ndoa. Wakati ndoa mtu anaingia anafanyanga mkataba na mwenzake ya kwamba sasa mimi na wewe tuko kitu kimoja. Si ndivyo Biblia inasema? Ati mume na mke wakikuja pamoja wanakuwa nini? Taja, wanakuwa nini? Kitu kimoja. Na inakuwa hivi. Kuna wale ambao inakuwa kwa sababu wameamini kile walisema. Lakini kuna wakati mwingine watu hawakuangi mmoja, wanakuanga wawili siku zote. Hakuna mahali ambapo wanakubaliana kwa chochote na hakuna mahali wanaaminiana kwa chochote. Ushirika wa aina hiyo ni hatari. Na isiwe hivyo kwa mimi na wewe ambao tumejiunga na Yesu. Mimi na wewe ambao tumejiunga na Yesu, tumefanya mkataba, Yesu ndani yangu, mimi ndani yake. Maisha yangu si maisha yangu sasa, ni maisha ya Yesu. Kile ninachosema iwe ni neno la Mungu, kile ninachofanya iwe ni kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho hakitamletea Yesu aibu. Nataka nimalizie kwa kutaja mambo haya. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na 7. Mstari sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na 7, Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wapendwa, unataka amani, unataka kuhifadhiwa na Mungu, unataka kuona baraka za Mungu, Biblia inakupa jibu ama inakupa suluhisho, nalo ni hili ya kwamba wewe shikamana na Kristo, usijisumbue kwa jambo lolote, lakini shikamana na Kristo, haja zako zijulikane na Kristo, na uwe mkataba wako na Kristo uko dhahiri, uko wazi. Wewe utaona hayo mengine Kristo akikuzidishia, hayo mengine Kristo akiyafanya. Uwezo wa Kristo utadhihirika maishani mwako. Lakini kuna watu ambao tungetaka kuona Kristo akidhihirika maishani mwetu, lakini ile kushikamana kwa kwetu na yeye hakuja kuwepo. Kujitolea kwetu kwake hakupo, haitatendeka. Yohana wa kwanza sura ya kwanza. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linataja maneno haya. 1 John chapter 1 verse 7. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 7: bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hilo neno la Bwana. Ukitaka kuwa safi, lazima uungane na Yesu akusafishe kutokana na udhalimu wote, ili ndani yako uanze kumwakilisha Yesu. Tukirudi kwa ile mfano wetu wa kioo, Kioo kinaweza kuwa kimesimama mahali ambapo kinatakana kiwe, lakini uchafu uwe umekifunika, vumbi imefunika. Utajiona ndani ya kioo. Kioo kitaleta sura yako. Lazima kioo kisafishwe, kiwe safi, ndio kiweze kuleta picha. Wapendwa, mambo ya dunia hii wakati mwingine hutuchafua hata sisi tuliookoka, hutufanya tukawa chafu. Maandiko yanasema turuhusu Roho wa Mungu atusafishe kutokana na udhalimu wote, ili tuwe na uwezo wa kumwakilisha Kristo. Kristo aweze kuonekana vizuri ndani yetu. Lakini Kristo akianza kuonekana nusu nusu ndani yako, upande mwingine Yesu anaonekana ni kama ni miguu, kichwa hakuna, ama anaonekana uso upande mmoja na upande huu mwingine umefunikwa. Watu hawatamjua Yesu vizuri, watu hawataishi na kushiriki baraka za Mungu vizuri. Lazima tuondoe dhambi ndani ya maisha yetu ili Bwana atuangazie. Watu kama akina Petro. Petro aliweza kutembea juu ya maji kwa sababu aliweka matumaini yake kwa Yesu. Nakumbuka Petro akitembea kwa maji, aliambiwa njoo, na akakubali neno la Bwana na akaweka mawazo yake kwa Yesu na fikira zake zote kwa Yesu, na wakatembea. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Petro alibadilisha mawazo yake na kuangalia maji, nini kilitendeka? Alizama. So wapendwa, wakati unajiposition sawasawa na kuweka mawazo yako kwa Yesu na kumruhusu Yesu awe ndiye mtawala wa maisha yako, wewe hata yale mambo ni hatari kwako, Bwana atakusaidia kutembea juu yake bila shida, kupitia mambo hayo bila shida. Bwana atakufanya sehemu zako telezi zikawa mahali pakavu unaweza kutembea kama utaweka matumaini yako kwake. Uweze kujengwa katika Yesu. Lazima tuwe tumemwangalia Yesu na kumwamini na kuweka kile ambacho ametuambia katika matendo. Roho wa Bwana ametumwa kwetu, ni msaidizi, ndiye huyu kioo ambacho tunazungumzia, ndiye yule ambaye anatakana aonekane katika kioo. Sisi ni kioo, na Roho wa Mungu anatakana aanze kuonekana kupitia sisi ili awe baraka kwa wanadamu. Ningeomba Mungu atusaidie hata katika ulimwengu ambao tunaishi sasa. Ni nani atakayesaidia ulimwengu ujue ya kwamba Mungu yuko hai? Ni nani ambaye atakayesababisha ulimwengu uweze kuweka matumaini yake kwake, ama matumaini ya ulimwengu kwake? Ni nani watasababisha watu waseme ya kwamba tunahitaji Mungu? Ni nani hao watakaosababisha wanadamu waseme tuna msaada mahali? Ni mimi na wewe. Wewe ni mwakilishi wa Yesu katika jamii yako. Wewe ni mwakilishi wa Yesu katika kijiji chako, katika mahali unakaa. Wewe ni kioo, unamwakilisha Yesu katika ile familia yenu. Wewe unamwakilisha Yesu katika hiyo vyama. Kina mama hapo wote wako kwa chama. Wapende hii vyama ambapo uko ndani, wewe ni mwakilishi wa nani? Wa Yesu. Huwa unakaa namna gani wakati ambapo mama fulani hajamwagia wewe pesa? Huwa unakaa? Je, watu wanaweza ona ati wewe ni Mkristo wakati ambapo hujamwagiwa pesa? Unasimama na unasema okay, mlikuwa hamnijui, sasa mnanijua. Ukianza kusema hivyo, tulikuwa kumbe hatukujui, kumbe ulikuwa mkora. Sasa ndio unataka kutuonyesha wewe ni nani? Kumbe kila siku wewe ni muongo. Ukweli ni kwamba mtu wa Mungu unatakiwa uwe mtu Ambaye utamwakilisha Yesu. Ni vizuri kabla hujakamata mama yule mwingine koo kwa sababu hajakumwagia pesa, uliza kama Yesu alikuwa ndiye ambaye hakupewa pesa, angefanyaje hii mtu? Halo? Wangapi huwa wanaomba kwanza, unasema Mungu nisaidie sasa, ninataka kuchukua hatua, lakini nisaidie nichukue hatua gani? Wengi hatuulizani Mungu, ni kuruka na unakamata mtu unasema hamwezi kula zangu, hamwezi kukula zangu. Bwana atusaidie tuwe kioo, kioo ambacho kitaangaza Yesu. Haleluya! Tukitembea katika mtaa watu waone nani? Yesu. Una react namna gani watu wanapokukosea? Unasema nini wakati mambo hayajaenda vizuri? Mama, wakati mzee hajafanya kile anachostahili kufanya. Mtu alisema siku hizi wazee wananyoroshwa, lakini wameamua tu kunyamaza kwa sababu ni aibu sana, wanaundwa. Sasa wapendwa, kama wewe ni mama unanyorosa mzee kwa sababu ameshindwa kutekeleza makusudi fulani, kweli Yesu anaonekana wapi hapo? Kama ni Yesu angenyorosa hii mtu kweli? Wapendwa, lazima tuwe kioo, tuwe wawakilishi wazuri wa nani? Wa Yesu. Mtu mmoja aliniambia kwamba zamani hii mambo ya mila ilikuwa mzuri. Wamama walikuwa wametishwa, hawangetwanga mzee hata kama ana nguvu za kumtwanga. Alikuwa anasema tu mila zimekataa. Lakini siku hizi watu wamekataa mila. Mzee unafikiria bado uko na nguvu, kumbe mama ndio ako na nguvu, anakunyanyua bila huruma. Na ni mama wa kanisa. Wapendwa, sisi tukiwa tumeokoka tuwe tunakaa Yesu akitusaidia. Yesu akitusaidia tuwe wawakilishi wa nani? Wa Yesu. Nataka tuombe mchana wa leo. Nataka tumwambie Mungu azungumze na mioyo yetu. Tunaishi katika nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo mambo ni tofauti sana. Ni nani ambaye atakayeweza kumwakilisha Yesu wakati huu? Ni nani atakayeweza kuonyesha ulimwengu ya kwamba Yesu anaupenda ulimwengu na upendo wake hauna mipaka? Upendo wake hauna sababu. Ni upendo ambao ni upendo halisi. Ni nani watakayeweza kuonyesha kwamba Mungu anajali? Ni wangapi ambao wataweza kuonyesha kwamba Mungu ni mkarimu? Wacha Mungu atutumie kama vyombo tukalete tofauti katika ulimwengu huu, tuangaze katika dunia hii, tuwe chumvi ya hii dunia, tuwe watu ambao watu wakitutazama watamuona Yesu na wamtukuze Baba. Nataka ufungue kinywa chako mwambie Bwana nisaidie. Wewe unajua area zote za maisha yako, unajua ni wapi ambapo wakati mwingine huwa unakosa kumsikiza Mungu, unachukuliwa pengine na hasira, unachukuliwa pengine na hamaki za mambo ya dunia, mpaka unasahau kwamba wewe ni mwakilishi wa Bwana. Unasahau kwamba wewe unastahili kuwa chombo ambacho Bwana anatumia. Wewe mpaka unasahau wewe ni kioo ambacho watu wanaweza kumuona Mungu kupitia. Watu wanaweza kutambua upendo wa Mungu na furaha ya Mungu na baraka za Mungu kupitia. Bwana atusaidie. Mungu nisaidie kama mwanadamu, nisiishi maisha yangu mimi, lakini niishi maisha yako. Nisiishi kujipendeza mimi, lakini niishi nikikupendeza. Tusaidie kila mmoja wetu Bwana. Tunanyenyekea chini ya miguu yako mchana wa leo. Nena nasi Bwana. Tusaidie katika viwango vyetu. Tuondolee ule udhaifu tulio nao. Bwana, inua imani yetu. Jina lako lipewe sifa, jina lako libarikiwe. Naamini Bwana unanena nasi na unabariki maisha yetu. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.